Mungu kwa kutuwezesha kupata fursa hii kuongea na nyinyi ndugu zetu wanahabari, lakini kupitia kwenu kuongea na umma wa Watanzania na wapenda maendeleo wote. Pamoja na kwamba imeombwa kwamba wakati wa kuzungumza kila mmoja atajitambulisha, lakini sisi tunafikiri kwa kurahisisha kila tutajitambulisha kabla hatujaanza rasmi mazungumzo yetu. Mimi naitwa Juma Nasoro, wakili wa kujitegemea, lakini pamoja nami upande wangu wa kulia ni wakili msomi Yahaya Njama. Wakili anayefuata anaitwa Abdul Fatah Abdalla, lakini wakili anayefuata kule mwisho anaitwa wakili Hussein Hitu. Huyu bwana pembeni yangu pia hapa anaitwa wakili Salimu Abubakari, na pale mwisho wakili Daimu Halfani wa Mahakama Kuu pamoja na mahakama za chini. Kwa hiyo tumewaita ili nasi tupitie hapa na pale katika kuonyesha kile ambacho tunakifikiria kwa mujibu wa maslahi ya nchi yetu ni kina manufaa. Tumeandaa kitu ambacho tumeona tukifikishe na nitakiwakilisha mimi kama nikiwa mwenyekiti wao, sisi tukiwa ni miongoni mwa mawakili wazalendo wa hii nchi, na pale ambapo kuna jambo lingine lolote la ziada, basi kila mmoja wetu atakapopata nafasi ataongea kwa nafasi yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba sisi ni wanasheria mawakili tuliojaliwa kupata neema hii ya elimu, na hivyo tumeamua kuitumia kwa manufaa ya nchi yetu kila pale ambapo tutapata wasaa. Tumekuiteni ili kuzungumza masuala machache juu ya makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendelezaji na uboreshaji wa bandari nchini kwetu hapa Tanzania. Mjadala juu ya makubaliano hayo umedumu kwa takriban miezi mitatu sasa, na tunazungumza kama wanasheria wazalendo na tunapenda kufanya hivyo baada ya kusoma na kuelewa makubaliano husika. Tumesoma makubaliano husika, tumesoma katiba ya nchi, tumesoma sheria na pia tumepata wasaa wa kusikiliza hoja kutoka kwa watu tofauti tofauti pamoja na maafisa wa serikali. Ndugu zangu wanahabari, makubaliano hayo ya mkataba wa bandari yalitiwa saini na pande husika mnamo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2022, na mwezi Juni mwaka huu 2023 bunge letu liliazimia na kuridhia makubaliano hayo. Serikali chini ya Rais inavyoeleweka ndiyo yenye mamlaka ya kuingia katika mikataba yote nchini na kusimamia utekelezaji wake, na pia ndiyo yenye mamlaka ya kutambua na kulinda maslahi ya umma na maslahi ya taifa. Serikali pia ina mamlaka ya kuandaa sera za uchumi na kusimamia utekelezaji wake kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni mbalimbali ambazo imejiwekea. Wajibu wa jamii, mahakama na bunge ni kuisaidia serikali kufanikisha utekelezaji wa jukumu hilo zito na sio kukwamisha. Naomba nirudie, ndugu zangu wanahabari, wajibu wa jamii, mahakama na bunge letu tukufu ni kuisaidia serikali kufanikisha utekelezaji wa jukumu hilo zito na sio kuukwamisha. Katika makubaliano haya, serikali imefanya jukumu lake kwa kutekeleza mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa katiba, sheria pamoja na kanuni au desturi zinazotawala. Baada ya kufanya majadiliano, yani negotiations, Makubaliano yaliandaliwa na kusainiwa. Ibara ya 31 ya makubaliano hayo inahitaji makubaliano hayo kuridhiwa, na hapa kwetu wenye mamlaka ya kuridhia ni Bunge chini ya ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 ibara ndogo C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara. Bunge ndicho chombo ambacho kina wawakilishi wa wananchi katika Jamhuri yetu ya Muungano, na Bunge limeridhia makubaliano hayo baada ya kujadili kwenye vikao vyake na kuridhika kuwa makubaliano hayo yana manufaa makubwa kwa Jamhuri yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, serikali imetekeleza wajibu wake na itaendelea kusimamia utekelezaji wake kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Nasi tunaunga mkono juhudi hizo za serikali za kutafuta wawekezaji, kutekeleza sera na sheria za nchi. Tunaunga mkono na kupongeza hatua ya serikali kutafuta ridhaa ya Bunge na kuruhusu mjadala wa wazi na maoni ya wananchi. Kwa kweli hiyo ni jambo ambalo linapaswa serikali kupongezwa. Tunatambua utekelezaji wa makubaliano haya haujaanza. Kuna hatua kadhaa za kitaalamu na kiufundi zitafuata. Watanzania hatuna sababu ya kimsingi kabisa ya kutilia shaka utekelezaji wa makubaliano hayo. Ndugu zangu wanahabari, vipengele vinavyoleta mjadala vinatafsiriwa vibaya, aidha kwa makusudi yaliyojificha au bila kujua, na tutaeleza kwa ufupi baadhi ya vifungu hivyo na kutoa ufafanuzi wake. Moja, kuna suala linalopotosha la juu kuhusu ukomo wa muda wa makubaliano hayo. Katika eneo ambalo watu wengi wamepotoshwa ni eneo hilo. Ndugu zangu, wapo Watanzania wenzetu ambao wanadiriki kusema makubaliano haya hayana ukomo wa muda, kwamba ni makubaliano ya milele, na wengine wanasema ni miaka 100. Wote wanapotosha katika eneo hili. Wanafanya hivyo kwa makusudi na kwa maslahi yasiyokuwa ya taifa hili. Wanasoma kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 4 cha makubaliano, lakini katika kusoma kwao hawafiki mwisho wa kifungu hicho. Sehemu ya mwisho ya kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 4 cha makubaliano inamalizikia kwa maneno au kwa kutoa msimamo kwamba, na nanukuu, bila kujali yaliyoelezwa hapo juu, mgogoro wowote kati ya nchi wahusika kuhusiana na mazingira tajwa itashughulikiwa kwa mujibu wa matakwa ya kifungu cha 20 cha makubaliano haya. Ndugu zangu, kifungu cha 20 cha makubaliano kimeweka wazi utaratibu utakaofuatwa endapo kutatokea kutoelewana katika utekelezaji wa makubaliano haya. Kwanza ni mazungumzo ya suluhu kati ya nchi washirika wa mkataba, na iwepo suluhu itashindikana, basi shauri litapelekwa kwenye usuluhishi wa kabisa, hata kwenye makubaliano na mikataba tunayoingia kuanzia hatua za kifamilia au nchi na nchi au taasisi na taasisi au kampuni na kampuni.
Kawaida
Iwapo mahakama ya usuluhishi itaamua kwamba upande mmojawapo umekiuka masharti ya msingi ya makubaliano na makubaliano hayo sasa hayawezi kuendelea kutekelezwa, huo utakuwa ndio ukomo wa makubaliano hayo. Hapo shida iko wapi? Mbili, bandari zitakazohusika. Katika pia kwenye eneo ambalo linapotoshwa ni eneo la bandari zipi zinahusishwa kwenye huu mkataba. Kutokana na upotoshaji unaofanywa aidha kwa makusudi au kutojua content za makubaliano, imepelekea uwepo wa mjadala usio wa lazima kuhusiana na bandari zitakazohusika kwenye mkataba huu. Wengine wanasema ni bandari zote za nchi nzima zikiwemo za bahari, maziwa na mito. Wengine wanasema hata anga inahusika, Na wengine wanahoji mbona bandari za Zanzibar hazihusishwi? Makubaliano yaliyosainiwa na serikali na kuidhinishwa na bunge hayajaacha wazi swala hili. Majibu yamo ndani ya mkataba wenyewe, lakini kwa sababu binafsi au kwa maslahi ya kile ambacho wamekusudia kukifikisha kwa watu, eneo hilo wenzetu wengi ambao wamekuwa wakijadili mkataba huu wameliacha wazi.
Nyongeza.
Ya kwanza, yani Appendix 1. Wanaopotosha hamna anayezungumzia hii nyongeza ya kwanza, yani Appendix 1. Hapa maeneo ya ushirikiano kwenye hiyo Appendix 1 yamewekwa wazi bila kificho chochote kile. Kutakuwa na awamu mbili za ushirikiano ambazo katika awamu ya kwanza ya ushirikiano zitahusika sehemu 7 na awamu ya pili itahusisha sehemu 2. Maeneo haya ya ushirikiano yataelezwa kwa uzuri katika hatua nyingine tutakazoziendea baada ya hapa. Hamna popote kwenye nyongeza hiyo ya kwanza inayozungumzwa bandari za maziwa, mito kama ambavyo inaenezwa wanaoamua kupotosha kwa makusudi.
Zote.
Sheria hukataza jambo. Sheria yoyote inapotungwa, kitu kimojawapo cha msingi ni kukataza jambo, na iwapo jambo halikatazwi na sheria, basi jambo hilo ni ruhusa kulifanya, endapo tu labda linakatazwa na desturi. Sheria za kimataifa, yani international law, kama Dubai isingekuwa na mamlaka ya kuingia mikataba ya kimataifa, basi UAE ingekuwa imeshatoa tamko kuizuia Dubai kuingia katika makubaliano haya. Kwa kuwa UAE haijasema chochote kuhusu Dubai kuingia makubaliano haya, ni wazi Dubai inayo mamlaka ya kufanya hivyo. Tutatoa mfano mdogo. Wakati fulani hapa Tanzania, Zanzibar ilitaka kujiunga na OIC, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingilia kati na kuizuia Zanzibar kujiunga na OIC, kitu ambacho katika mkataba huu Dubai kama ingekuwa haina mamlaka ya kuingia kwenye huu mkataba, basi UAE ingetoa tamko linalofanana na tamko ambalo lilitolewa na serikali ya Jamhuri kuizuia Zanzibar kuingia kwenye OIC. DP World inaendesha bandari zaidi ya 70 duniani, tena kwa mafanikio, na hapaja kuwepo na mgogoro wa kidiplomasia kati ya Dubai na UAE katika uendeshaji wa bandari hizo kama ambavyo itakuja kuendesha bandari zetu. Kwa nini sasa ionekane ni shida kwa makubaliano hayo kuendesha bandari ya Dar es Salaam kwa DP World? Kuna suala la umiliki wa ardhi. Ndugu zangu, katika eneo lingine ambalo kwa makusudi kabisa jamii inaelekea kupotoshwa ni suala la umiliki wa ardhi katika mkataba huu. Hapa pamekuwepo na upotoshaji wa makusudi sana kwamba DP World itakuja na itamiliki ardhi ya Tanzania kwa kununua. Hapa ndipo wapingaji wanasema ardhi yetu imeuzwa. Nataka mfahamu ya kwamba kwa mujibu wa sheria ya bandari, sheria namba 17 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, mwenye haki ya kumiliki ardhi na maeneo ya bandari ni TPA, Tanzania Ports Authority. Chini ya kifungu cha 12, TPA inaweza kuingia mikataba ya ushirikiano na sekta binafsi ya kukodisha au kupangisha na kuendesha maeneo ya bandari. Makubaliano haya yamesema wazi chini ya kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili kwamba haki ya ardhi itakuwa ni kwa mujibu wa sheria za Tanzania, na moja ya sheria hizo ni sheria ya TPA, kwamba ndiyo inayomiliki ardhi zote za bandari hapa Tanzania.